Kwa msiofahamu kwenye mitandao ni kwamba usiku huu Ezekia, producer wetu na mpiga kinanda wetu, kachukuliwa kwa kosa la kurekodi wimbo ambao wao wanasema ni wa uchochezi au mbaya. Lakini ukirudi kwenye taratibu zao na sheria zao, polisi sio BASATA mpaka waseme huo wimbo ni uchochezi. Lakini kama haitoshi, ulishawahi kusikia wapi kuna wimbo wameukataa, wameenda kuchukua na producer aliyerekodi? Ulishawahi kusikia wapi? Producer hata lini amepewa cheti cha BASATA mpaka producer awe kwenye kundi la wanaokosea? Nimekwambia watachukua mtu wanayetaka kumchukua kwa sababu watakazotaka wamchukue kwazo na kwa kile watakachotaka kufanya.
Kama mamlaka mko nyuma yake, kuanzia RPC wa Mbeya, Afande IGP na wote, hata rais. Sababu waliwahi kuweko marais kama Magufuli, alikuwa mtu akionewa na mkuu wa wilaya, akionewa na polisi, wanatokea kusema we mkuu wa wilaya hebu toka. Wanatumbuliwa kwa sababu ya dhuluma ambayo ile mtu anakuwa ameisimamia. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nanyi. Nimekuwa nikiongea haya mara kadha wa kadha, lakini ifahamike ya kwamba mimi si mmoja kati ya watu ambao wanaweza wakahesabiwa wanaongea haya kwa faida fulani za kisiasa au faida fulani za kiupande, kana kwamba naweza nikahesabiwa either ni Chadema au NCCR Mageuzi au chama chochote ambacho kinaweza kikawa kinaonekana labda ni kama mimi niko huko, lakini naongea kwa sababu ni utu na ubinadamu. Tangu leo haya anayafanya RCO wa Mbeya, anajulikana kwa jina la Andrew Kantimbo, anayafanya anakuwa anazidi kuifanya serikali hii ya awamu ya sita ionekane ni serikali katili sana, na sio kwamba anawatetea bali anawachafua zaidi, na ubaya wenu au roho mbaya mlionayo inazidi kuwa wazi, kwa sababu kiujumla watu anaowakamata RCO Mbeya Andrew Kantimbo ni watu ambao wanakuwa wanaongea kwamba jamani, serikali waangalieni Ngorongoro, waangalieni Bagamoyo analia. Sasa RCO Mbeya watu kama hao akiwasikia wanaongea hivyo haraka sana anawabeba. Wapi umeona Bagamoyo analia? Wapi umeona Ngorongoro analia? Hakuna anayelia. Nchi iko vizuri, serikali iko vizuri, usiongelee serikali. Sasa kiujumla ni kwamba serikali sio Mungu, serikali inakosea. Ndio maana mkasema mmeruhusu uhuru wa maoni. Lakini RCO wa Mbeya yeye nadhani, sijajua, kwa sababu nadhani unachoongea rais na anachoongea RCO wa Mbeya vinatofautiana. Rais unasema mmeruhusu uhuru wa maoni, lakini RCO wa Mbeya kwake hataki mtu yeyote aongelee serikali, yani asitaje serikali kwenye maneno yake, wala asitaje rais. Yani neno rais kulitaja ni dhambi, au neno serikali ni dhambi. Kwa hiyo anachokuwa nakitaka ni mtu asitaje rais wala asitaje serikali. Sijajua unatoaje maoni kwa serikali bila kusema kile ulichofanya serikali kina degree gani ya correctness au kina degree gani ya ubovu. Asijua unatoaje maoni kwa rais bila kusema kile alichofanya au alichosema rais kina ukweli kiwango gani au kina ubovu kiwango gani. Lakini yeye anachokuwa anasema ni kwamba msimtaje rais, rais msimtaje popote, wala serikali msitaje popote. Hivyo ni vitu ambavyo vitakatifu vya vitakatifu, havitakiwi kuguswa. Watu tunamtaja Mungu kwenye maeneo kadha wa kadha kumwelezea uzuri au ubaya wake. Watu tunataja shetani kwenye maeneo kadha wa kadha, huwa tunataja watu mbalimbali. Lakini RCO wa Mbeya amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha vitendo vya unyama. Kwa sababu kwa mfano anamkamata mtu aliyeimba wimbo, ila yeye sio BASATA. Yeye sio BASATA. Lakini pia maeneo mengine hata hawa kina Nay wa Mitego tushaiona nyimbo zao zimefungiwa na BASATA. Lakini pamoja na hayo, pamoja na nyimbo zao kuwa zimefungiwa na BASATA, hatukuona maproducer wao wakiwa wamekamatwa. Ila RCO wa Mbeya yeye anakamata hadi maproducer. Na sio tu maproducer, RCO wa Mbeya nadhani anaweza kukamata hata mtu aliyesikiliza au aliye comment au kwamba kwa nini umesikiliza wimbo. Sasa unachokuja kuona ni kwamba anafanya vitu vya kuonyesha serikali hii mna roho mbaya sana. Mimi ni washauri serikali, ni washauri serikali, ni washauri mamlaka. Naweza nikaonekana ni katoto kanaongea kitu gani, lakini niwaambie ya kwamba hakuna ubaya mnaouachia tu, ule ubaya hauwachafui. Jana niliongea kwamba kwa sababu rais ana uwezo wa kupuuza maoni ya watu na kuwaita ni alijununu fununu, kwa sababu spika wa bunge ana uwezo wa kudharau maoni ya watu na kusema kuna watu wana vimdomo sana, wana vimdomo sana, lakini sijui hata kama pale bandarini walishawahi kwenda. Ni kwa sababu hiyo kunakuwa kuna uhuru wa hata hao walioko chini, mara CO, mara PC, kufanya kila wanalotaka juu ya raia, na wanafanya wanazikanyaga sheria kama ambavyo rais unaweza ukasema katiba ni kitabu na unakikanyaga katiba, unaikanyaga kwa sababu kuna sheria iliundwa. Mtu akitoka kwenye nafasi ya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa haruhusiwi tena kupewa nafasi yote kwenye serikali ya Tanzania, lakini wewe umemtoa Said Hussein Masoro na umemweka kuwa mkurugenzi. Kwa hiyo ikiwa rais unaikanyaga katiba unavyotaka, kwa nini hawa marasio huku chini wasiwe na nguvu ya kukanyaga chochote wanachotaka? Na inakuwa inaongelewa tu kwamba hakuna aliye juu ya sheria, lakini kiukweli mko watu mko juu ya sheria na mnafanya mnachotaka. Huo ndo uhalisia. Mko juu ya sheria, mnafanya mnachotaka, mithili ya RCO wa Mbeya Andrew Kantimbo. Mimi ushauri wangu kwa mamlaka hii, ninachoishauri ni kwamba kama serikali ya awamu ya sita, kama kuanzia RPC wa Mbeya, najua response yako juu ya haya yanayotendeka haifanani na RCO, lakini unavokaa kimya unakuwa unamaanisha uko upande wake, kwa sababu wewe kama msimamizi wake unayo komandi ya kuweza kumkomandi wewe RCO asifanye hayo. Unavokaa kimya unamaanisha una support. Silence means it's mine, it's fine, hakuna shida. Sasa RPC wa Mbeya, najua wewe haukubaliani, haufungamani na mawazo hayo ya RCO, lakini ikiwa hautafungamana kwa kinywa tu, Lakini yale anayofanya unamwacha endelee kufanya. Kwa vyote vile jamii itakujua wewe unafungamana naye, kwa sababu kufungamana na mtu sio maneno, ni yale anayofanya, kuyakubali, kuyabariki, kuto kuyachukulia hatua yoyote. Kama mamlaka mko nyuma yake, kuanzia RPC wa Mbeya, Afande IGP na wote, hata rais, sababu waliwahi kuweko marais kama Magufuli, alikuwa mtu akionewa na mkuu wa wilaya, akionewa na polisi, wanatokea kusema wewe mkuu wa wilaya hebu toka. Wanatumbuliwa kwa sababu ya dhuluma ambayo ile mtu anakuwa ameisimamia. Ikiwa mko nyuma ya RC wa Mbeya, ni vema mngechukua hatua stahiki. Ni vema mngechukua hatua stahiki. Vinginevyo jamii inachokiona ni kinachoendelea kwenye nchi. Sisi tunachokiona ni haya yanayofanya RC wa Mbeya. Kwa wengine mnaweza mkawa ni wageni, hamjui RC wa Mbeya anafanya nini. RC wa Mbeya amekuwa ni mtu aliye mstari wa mbele sana kumuumiza mchungaji Mbarikiwa na kanisa la Kikosi Kazi na kunyang'anya simu. Sasa ameshanyang'anya simu tatu nadhani, sijua kama na ya Tuishi Sifa naye amenyang'anya, ameshanyang'anya simu tatu, sasa hivi ameshawakamata wawili wako mbaroni kwa makosa ambayo hana mbele wala nyuma. Haya, hata kama likiwa kosa la kuimba wimbo wenye uchochezi ni kosa lenye dhamana, ila kwa RCO wa Mbeya halina dhamana. Kwa hiyo yani ni mtu mwenye uwezo wa kuikanyaga sheria sawa na anavyotaka. Nilikuwa naiona posti moja ya Tundu Lissu akiwa amekamatwa na nadhani na OCD wa Arusha. Anasema bwana, mimi nataka kupata dhamana niondoke. Yule mtu anasema dhamana haipo. Sema haya, fungua PGO ukurasa fulani. Kwa hiyo kilichoko sasa Tanzania ni anayejua hicho kinachoitwa sheria, hiyo PGO. Haya, huyo OCD akatoa utaratibu, tafuta wadhamini wawili. Tundu Lissu akamjibu, najidhamini mwenyewe. Huyo OCD akajibu, haiwezekani. Tundu Lissu akajibu, fungua PGO ukurasa fulani, point namba fulani. Kwa hiyo yani kwa sasa ambao hatujui sheria tunaonekana kuwa ni viumbe wa kuonewa kwa kadri ya mnavyopenda au mnavyotaka, ambao hatujui sheria, hatujui vifungu vya sheria. Tumeonekana kuwa ni watu wa kuonewa kwamba hilo kosa halina mdhamana, lakini kumbe ni mtu fulani anakuwa anadumisha roho mbaya iliyo ndani yake. Anayafanya RCO wa Mbeya yanazidi kuichafua serikali ya Samia, yanazidi kuonyesha ni serikali yenye roho mbaya, yani makatili sana. Na mnachoshindana, mnashindana na Mungu, mnashindana na sauti ya Mungu. Mnatokea kubaya sana hii serikali ya Samia, kubaya sana. Mimi niwaambie, kama RCO wa Mbeya hamtumi, haagizwi na nyie, sababu anaonekana kabisa anafanya kazi kwa maagizo ya kutoka juu. Huko juu ni wapi? Mimi sijui. Ila kama amwagizi, hebu mshikisheni adabu, ikiwezekana muondoe kwenye hicho cheo, kwa sababu siamini kama yale anayofanya ndio discipline, ndio nidhamu ya upolisi. Lakini mkimwacha, tunaoweza kupiga kelele tutaendelea kupiga kelele. Mkitukamata si mkatufunga sawa, ila mwisho yote tuweze tukakaa kimya na kumwacha afanye kila rafu anayotaka.
Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, anyosheni mapito yake. Serikali ya awamu ya sita mnaweka rekodi ya kuwa ni watu wenye roho mbaya na kuwa ni watu mnaotesa watu. Unaweza ukasema kwa nini unaihusia serikali? Kwa sababu huyo RCO wa Mbeya ana watu ambao wanamsimamia, kina RPC mkuu wa mkoa, wanayaona haya yote, ila wanakaa kimya, ishara ya kuonyesha ni sisi ndio tuliomtuma. Sababu kama wangekuwa sio wao waliomtuma, wangechukua hatua. Lakini ukimya huu, watu wanateseka, wanaumia. Kuna ukimya fulani, kilalamika tu unazimwa, ishara kwamba ni moja kwa moja mkono wa serikali unahusika kuwazima wanaolalamika. Kila kilima na vilima vitashushwa, kila bonde litainuliwa, kila palipopaluzwa pata asazishwa. Na ni heri kila mtu atakayekamata, atakayenyanyaswa, atakayefungwa katika Bwana, hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake. Kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Maranatha.